Deputy President William Ruto mounted a swift response to President Uhuru Kenyatta's criticism over his performance in government. Ruto says he cannot be denied credit for the government's achievements, declaring that there would not have been a Jubilee administration without him. Sam Ogina now reports on the bare-knuckle attacks that dominated the Kenya Kwanza Alliance meetings in Kakamega County.
The Kenya Kwanza Alliance intensified its vote-hunting mission in Western Kenya a day after President Uhuru Kenyatta threw barbs at the DP over his ongoing campaigns. The DP aiming at his boss, insisting he is part and parcel of the successes of the Jubilee government.
The Jubilee government was a joint project between Uhuru Kenyatta and William Ruto. And I want to tell them, you cannot deny me as deputy president the credit we have achieved in the many things we have achieved as a government.
The president, speaking in Mombasa, had blasted the DP for allegedly abandoning the government and embarking on premature campaigns. But Ruto now claims that the Jubilee government would not have existed in the first place if it were not for him.
Kama singekuweko, serikali ya Jubilee haingetengenezwa. Anybody imagining that they can deny me the credit for the things we did that succeeded in Jubilee are wasting their time. I made an equal contribution to the success of the Jubilee administration.
The tensions between the two hitting fever pitch just months to the next general election. The president in his speech having accused the DP of spending too much time on the campaign trail at the expense of development projects.
Lakini nawasikia huko hakuna kazi inafanywa, hakuna, wakiongea juu ya magari, na hiyo kazi haifanywi kwa mdomo, kwa kushout huko. Mlinichagua niingie ofisi nifanye kazi, si ndio?
And I know too well, I have been in politics long enough that you plan theory in offices, but you execute practicals in the field, sometimes on top of cars. So hakuna haja ya kusumbuana.
Also dominating the meeting was the president's statement about the so-called political project in the candidature of ODM leader Raila Odinga.
Mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini, na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi, si ni namna hiyo? Ngoja ngoja ngoja, mosmos.
Don't lie to us. You never supported Kitendawili when he was in a position to run the affairs of the country. Now that it is obvious that he can't run the affairs of Kenya, how do you pretend that you want to support him unless you are using him as a puppet so that you can rule and you can continue to manage and you can continue to decide the issues of Kenya?
Sisi tunataka president ambaye atakuwa akiwa controlled kwa mlango ya nyuma, ama tunataka president ambao sisi wenyewe tumechagua, yule ambaye atatoa uamuzi na sera ambazo zinaeleweka.
Usitoke kwa urais ushuke chini hapa kwetu kwa siasa. Wewe kaa kama rais wa Kenya, rais wetu, kwa sababu hapa chini hawa wananchi watakuaibisha, Mheshimiwa Rais.
Na tunataka kumshauri Rais Uhuru Kenyatta, uliza sisi tuliobeba mzigo wa Raila, huo mzigo ni mzito, utaubeba, utaanguka nao, na utaanguka uharibu sifa yako kama rais wa nne wa Kenya. We want you to be peaceful and happy in retirement. Lakini ukitoka mwezi wa 8 umeanguka na Raila kwa matope, hiyo matope haitatoka kwako mpaka mwisho.
The Kenya Kwanza Brigade wraps up its 4-day tour of the Luhya Nation on Wednesday with an outing in Trans Nzoia County.
Gloves are off in a bare-knuckled war of words between the president and his principal assistant.
Kama hutaki kiti yoyote, si utoke hapo nyuma, na kama wewe ni security ya mtu, si ukae kando kidogo, wachie nafasi waweze kutulia, si ndio?
DP Ruto checkmating the president, saying that without him, the dream of a Jubilee administration would be a mere mirage.
Si ndio? Haya, nataka kabla tumkaribishe Odanga, nataka tumuite kiongozi wa UDA pale Mumias East, anaitwa
Sam Ogina, Citizen TV in Matungu, Kakamega County.